Wapendwa watu wa Mungu, ikiwa ni siku ya Jumamosi, tuko tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya siku ya kesho. Ibada ya siku ya kesho katika parish ya makao makuu ya KKAM, Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini. Siku ya kesho ibada itaambatana na ushirika mtakatifu. Ibada ambayo tunategemea uwepo wa nguvu za Mungu, na kila mmoja anakaribishwa kushiriki katika ibada hiyo. Ibada ambayo tunatarajia kupokea ushirika mtakatifu. Ushirika mtakatifu ambao Yesu mwenyewe ameagiza. Na ukumbi huu umewekwa wakfu kwa ajili ya ibada siku ya kesho. Kama unavyoweza kuona, ni ibada kubwa, ni ibada ya kihistoria. Karibu mpendwa uweze kutufuatilia katika chaneli yetu ya Mhapa Online TV. Ibada hii ni ibada ya kihistoria. Tokea hapo kanisa lilipoanzishwa au kuzinduliwa tarehe 17 ya mwezi ule wa 7, ikiwa ni ibada ya kwanza ya ushirika mtakatifu katika parishi hii. Ushirika mtakatifu ambao umetanguliwa na semina ya siku 8 kujua maana ya chakula cha Bwana, lakini pia kujua mamlaka na uwezo uliofungwa katika chakula cha Bwana. Ibada hii kila mmoja atarajie kupokea maarifa na nguvu za Roho Mtakatifu na uweza wa kimungu kwa njia ya chakula cha Bwana. Waliofungwa watafunguliwa, uweza wa kimungu utakuwepo mahali hapa, na Bwana atakuwa akiliponya kanisa lake. Mpendwa Kristo, unaalikwa kushiriki chakula hiki kitakatifu ambacho kitatolewa mahali hapa siku ya kesho. Unakaribishwa kuungana nasi katika ibada hiyo. Karibishe ndugu, jamaa na rafiki yako katika ibada ambayo ni ya kihistoria. Kila mmoja amejiandaa kushiriki ibada hiyo ambayo kwa hakika ni ibada ya kipekee na ni ibada ya tofauti. Kukaribishe baba, nikukaribishe mama, kila mmoja kwa nafsi yake aweze kushiriki chakula cha Bwana. Wataalamu wetu wako tayari kuandaa vyombo vyao, ikiwa kila mmoja amekaa katika nafasi yake kwa ajili ya utumishi wa siku ya kesho. Ni maombi yetu kwa Bwana, nguvu za Bwana zikufunike na neema ya Mungu ikufunike. Sisi tunakukaribisha katika ibada hiyo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.